Come on, let's say goodnight to your brother.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza. Leo tutakuwa na mfululizo wa episodi ya pili ndani ya Supernatural season ya kwanza inayohusu familia ya Winchester katika uwindaji wa vibwengo, mavampire na viumbe mbalimbali vya ulimwengu wa giza. Episodi ya kwanza kabisa tuliwaona Winchester Brothers wakimsaka baba yao pande fulani hivi za Jericho, na baadaye wanafahamu kuwa baba yao alielekea pande fulani hivi za Blackwater Ridge ndani ya Colorado. Je, watafanikiwa kukutana na baba yao? Je, kuna nini huko? Na kama wewe ni mpya ndani ya ulimwengu wetu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu mpya hii ya Vibanda Umiza. Dhima kubwa ya kureview TV show ya Supernatural ni kukupa introduction ya viumbe vya kuzimu kutoka kwenye tamaduni mbalimbali duniani, na ndani ya Supernatural hivi viumbe wamejaribu kuvielezea vizuri katika kila episodi. Kutokana na hilo sasa, nitakuwa najaribu kutumia dakika 3 hadi 5 kureview kila episodi, kwa sababu season moja ya Supernatural ina kama episodi 20 hadi 23. Katika episodi hii sasa tunakutana na kiumbe kimoja kinaitwa Wendigo, na Wendigo ni kiumbe au roho mchafu mwenye asili yake kutoka katika jamii ya Wahindi wekundu kwenye bara la Amerika Kaskazini, ambayo kwa sasa ni Marekani na Kanada ya leo. Katika mila za Wahindi wekundu hao inaaminika binadamu anaweza badilika na kuwa Wendigo kama mwili wake ukimilikiwa na roho mchafu wa Wendigo. Na hawa Wendigo sasa huwa na miili mikubwa sana, hula nyama za watu na hawana jinsia. Yani ukishakuwa Wendigo haijalishi kama ulikuwa mwanaume au mwanamke, jinsia yako inapotea. Na inaaminika pia mtu anabadilika kuwa Wendigo kama akiwa na roho ya uchoyo na ubinafsi. Sini ya kwanza kabisa ya episodi yetu inatupeleka Blackwater Ridge pande za Colorado, na tunaona hapa kuna washikaji walikuwa wanafanya camping kwenye misitu ya milima Colorado na wanashambuliwa na Wendigo. Kumbuka Wendigo ni kiumbe ambaye hula nyama, na katika TV show yetu ya Supernatural Wendigo huwa anawinda kila baada ya miaka 23, na kulikuwa na kesi hapa za mwaka 1936, then mwaka 1959, then mwaka 1982 na baadaye mwaka huo wa 2005. Kumbuka TV show yetu ya Supernatural season ya kwanza kabisa ilitoka mwaka 2005. Na hii kitu sasa kwa wale wanaopenda movie za Jeepers Creepers, basi naye Jeepers Creepers huwa anawinda binadamu kila baada ya miaka 23 na huwinda kwa muda wa siku 23. Na kama hujawahi kucheki mfululizo wa movie za Jeepers Creepers, basi si za kuzikosa. Na muda huo tulimuona Sam akiwa kwenye kaburi la demu wake anaitwa Jessica ambaye alifariki katika episodi ya kwanza kabisa. Na safari ya Dean na Sam Winchester kuelekea pande za Colorado ilianza mara moja. Kumbuka nia yao kubwa ni kumsaka baba yao, na mara nyingi wanapoingia katika mji mpya huwa wanabadilisha identity zao. Na hapa sasa walijitambulisha kuwa ni wanafunzi wa masomo ya mazingira kutoka chuo kikuu cha Colorado na wamekuja Blackwater Ridge kwa ajili ya utafiti wa mazingira. Na baadaye tunakutana na mdada mmoja anaitwa Haley Collins ambaye alikuwa anamtafuta kaka yake anaitwa Tommy ambaye ni mmoja wa vijana walioshambuliwa na Wendigo katika sini ya kwanza kabisa. Na ubaya zaidi sasa, polisi walikuwa hawana mpango wa kumtafuta kaka yake. Kutokana na hili sasa, Haley Collins anaamua kumwajiri tour guide kwenda naye pande za milimani kumtafuta kaka yake. Na kama nilivyosema mwanzo, Wendigo alikuwa anashambulia kila baada ya miaka 23. Na katika tafiti zao sasa walienda kumcheki mchizi mmoja aliyeponea chupuchupu akiwa mdogo mnamo mwaka 1959, na mchizi alikuwa na kovu kubwa kabisa la mkono wa Wendigo. Kutokana na hilo sasa, Dean na Sam Winchester wanaamua kwenda kumsaidia Haley Collins kumtafuta kaka yake anaitwa Tommy.
Na kwa bahati nzuri sasa Tommy alikuwa bado yupo hai na yeye na wenzake walikuwa wametundikwa juu ndani ya pango kama mizoga ya nyama. Na kama tunavyojua Wendigo huwa wanawinda usiku na kulitokea mapigano mengi sana hapa na pale, ila walifanikiwa kumuua Wendigo kwa kumchoma moto na kumwokoa Tommy. Ila kwa bahati mbaya sasa tour guide aliyeajiriwa na Eli Collins alipoteza maisha. Na baada ya mishe kama kawaida, the Winchester Brothers waliendelea na safari yao ya kumtafuta baba yao. Je, kwa sasa wanaelekea pande zipi? Na je, watakutana na mishe gani katika ulimwengu wa giza? Kwa episodi ya 3 ya Supernatural, stay tuned.